Nikaanza kufuatilia maombi kwenye YouTube.
Aha. Kwenye YouTube.
Baada ya hapo nikawa nimepata mchumba mwingine, nikaja nikamwambia swala la ndoa, akaniambia subiri kwanza. Nikamwambia sawa. Nikawa nakuja mimi huku, sikumwambia tena habari ya ndoa. Nikawa nakuja huku madhabahuni na naomba huku madhabahuni nataka ndoa. Basi mkesha wa tarehe 31 mwaka jana nilikuja hapa, nilikuwepo.
Ulikuwepo? Aha.
Baada ya mkesha nikaondoka ile asubuhi, nikafika nyumbani nikakaa siku mbili. Yule mchumba akanipigia simu akaniambia anakuja kutoka nchini kwake.
Kutoka wapi? Aha.
Akaniambia jiandae, nakuja kwa ajili ya ndoa, na nikija nakuja na mitihani ya mtoto, kwa hiyo wewe na mtoto nitawachukua wote, tutaishi nchini kwangu. Nikawa nimeshatafuta passport, nilipata ndani ya siku 3, ndo hizi hapa ya kwangu na ya mwanangu.
Aha. Tayari.
Na hii ndo mitihani ambayo alikuja nayo kutoka kwenye hiyo shule ambayo mtoto wangu amepata scholarship.
Aha.
Kwa hiyo hapa ndo nasubiri mwanangu mwezi wa 6 akirudi likizo afanye hii mitihani ili tupate kuondoka wote. Akimaliza form 4 ndo tunaondoka.
Mnaondoka watu kama mmeshaoana.
Na ndoa nimeshafunga.
Tayari.
Ndiyo.
Haleluya. Ai. Wapi hapo? Zanzibar hapo. Ayaya. Watu wanapendeza eh? Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wanataka ndoa? Pokea kwa jina la Yesu. Ulipotoka kwenye mkesha ukapigiwa simu.
Ndiyo. Ndiyo, nikaambiwa jiandae na kuja mwezi wa pili kwa sababu kwa ajili ya ndoa.
Pigia Yesu makofi. Mtoto wako yuko wapi sasa?
Mtoto wangu yuko shule anasoma boarding, na yeye alikuwa na changamoto tangu nilivyomzaa, alikuwa na tatizo la kujisaidia haja ndogo usiku.
Sasa
Nikamleta na yeye hapa akaandika maombi 12, ile hali imeondoka mpaka leo haijarudi tena.
pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Tumalize haraka pale.